Tunafahamu kwamba mitandao ya simu, hapa nazungumzia mitandao yote, kila siku inazidi kubuni mbinu za kuweza kurahisisha utoaji wa huduma kwa wateja wao, lakini kwa upande mwingine pia zimekuwa zikileta changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, kuna hii huduma ambayo sasa hivi imekuwa maarufu sana, hii huduma ambayo ya kurudisha muamala pale unapokuwa umetuma fedha kwa mtu na pengine labda umefanya makosa, una option ambayo wewe mwenyewe unaweza ukafanya namna na ukaweza kuirudisha ile fedha. Sasa imekuja kurahisisha sana, lakini pamoja na kurahisisha imeleta changamoto nyingi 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 sana. Mfano, kuna baadhi ya watu wamekuwa sio waaminifu na wamekuwa wakizitumia hizo mbinu kwa njia ya utapeli au kwa njia ya wizi. Sasa leo nitakueleza namna gani ambavyo watu ambao sio waaminifu wameitumia hii njia kwa kutapeli, lakini lengo sio kuonesha namna ambavyo.